Tena anaongea kabisa, tulijua sisi kama bwana utakuja tu. Mwingine anasema unaona sasa ndio tumetimia sasa. Mwingine akamwambia tutaka tukufuate sisi huko, unanielewa bwana?
Mm.
Yaani nakuwa ile kemkem tena, shamra shamra tena, watu wanajua sasa, timu ya imetimia.
Shamra shamra eh. Mm. Grupu limetimia. Yaani kama wachezaji umemweka Ronaldo pale, umemweka Messi, umemweka nani? Eh?
Yaani kama wachezaji tena pale ushamta kumnunua Messi nani ile Barcelona, umemleta PSG na pale kashakutana na kina Mbappe au hivi bwana, unaona kina Di Maria, unaona sasa timu imetimia, tuangalie kazi hapa.
Mm. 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 Hapa timu hapa imetimia. Ehe, kwa hiyo kajisajili pale mitaito.
Nikajisajili bwana, haya ndugu zangu, fanyeni mambo, unanielewa bwana, tunatoka sasa.
Show ya kwanza unaanza kwenda kazini.
Shuti ya kwanza tunatoka tunaenda Cape Town sasa, tunaenda kule kweli tumekosa mara kwanza, mara pili tumekosa, mara tatu tunakuja kutonywa bwana, hebu nini sehemu fulani pale, kuna watu wanakupa nini michongo, lakini mtakochukua nao mnachesana nao au wewe bwana.
Mm. Mm. Michongo eh. Mm.
Kweli tukaenda tukachukua, lakini tulipochukua hapo tumechukua hela na tukakuta vidonge hivi mandrax.
Mm. Mm. Mm.
Vile vidonge mimi najua kama vile hela, lakini ndugu zangu wanakataa haya maboksi ya nini.
Mm.
Mimi naambia hivi hela nyinyi, vidonge hivyo wanavuta watu, sigarua na wewe unaita miarusho, watu sio na hela wewe. Mimi nikachukua boksi moja, lile boksi tulioondoka nalo tukamtafuta mtu tukamuzia 40,000 siku ile ile. Mnaona hii hela? Na yule mtu kumuuliza akasema, da, tangu niletea 100 hapa ningekupeni hela 40,000 40,000.
Mm.
Ule mwenyewe na ikawaka.
Mm.
Ona, nyumba yangu imevunjwa. Au nimechukua boksi moja. Ameacha boksi yote. Hawa watu ni askari labda wananivizia mimi nije au katoa mzigo wote. Sisi tunarudi hamna hata kidogo kimoja. Unaelewa kazi?
Mm.
Nikamwambia mnaona? Mnaona? Siku nyingine mimi nikaenda Maputo.
Mm.
Unaelewa?
Mhm.
Nikaenda Maputo, hela hiyo hiyo.
Mm.
Nikaenda Maputo ngoja nikachukue madawa.
Mm.
Na kwenda kuchukua madawa, nisharudi sasa huku narudi huku Sauzi.
Mm. Mm.
Na kufuata kama wewe mshikaji wangu.
Mm.
Au wewe bwana.
Mm.
Napofika geto lako wewe, nakuta kuna wabongo wakuingilia wanakupiga, afu hamna mtu yoyote anakutetea.
Mm. Mm.
Afu mimi hapo na bunduki vile vile.
Mm.
Vipi sasa watu wengi sasa katika ile gorofa, mimi nikamuuliza bongo mmoja, hii inakuwaje? Huwa mtu anapigwa na nyote mnaangalia, bwana watemi waumwa, watemi waumwa. Kwa hiyo hao na mimi nikuelekeze na mtoto ingilia, tena itakuwa vizuri, watoto sio tuwapendi. Unanielewa?
Mhm.
Mimi nikaona sio tabu. Wamevumilia sasa mpaka mwishoni, sasa wamempiga mpaka wamemaliza, sasa wanataka kumuua sasa.
Mm.
Wamemlaza, wamemshika mguu, wanamvuta, wanamgongesha kichwa kile, nda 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 katika ngazi.
Mm. Kwenye ngazi.
Mbona sana kumuua?
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Nikabidi mimi nitoe bunduki sasa. Unaelewa?
Mm.
Nikatoa bunduki nikampiga mmoja kwanza mguu bwe. Wale waliposikia mlio kwanza wote wakaona vipi tena? Au ndo anampiga tayari nishamvunja mguu analia.
Mm.
Sasa namfuata mwingine, yule mwingine akakimbilia juu. Nikamwambia mimi nakufuata huko huko juu, nenda kukutupa sasa. Umeona?
Yule bwana kipindi wanavyompiga kashakuwa oyoi, navyosikia ule mlio kashtuka naye kapata nguvu kuniona ananiona mimi. La, afadhali ndugu yangu, unanielewa bwana?
Mm.
Kwa ndugu yangu kuja kwa ananiua. Mimi nikamfuata yule mtoto juu lufuko.
Mm. Yuko.
Nikaenda kule mimi nikamkamata, unaelewa bwana?
Mm.
Nikamkamata Rufu, nikaona huu nimpige bunduki au nimtoboe macho. Mimi nikaona ngoja nimtoboe macho huyu,
Mm.
unanielewa? Kwa sababu kitendo hicho aliniuzi sana.
Mm.
Nikavunja chupa kwa sema jicho kulipata kazi kubwa, ikabidi nikaanza kumtoboa toboa macho, sura hii kamwacha nashuka macho si mazima kesho yake, lakini alilazwa sura hii.
Kazi.
Nikajiuliza huyu mtoto huyu ana Mungu gani?
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Nikaachana. Katika kuachana naye sasa, yule mtoto akawa anasoma dua kubwa sana.
Yupi huyo?
Huyo mtoto
Mtoto macho. Aha.
akawa anasoma dua, mimi nikutibala lolote.
Mm. Mm.
Mimi sasa nikatoka siku hiyo, mimi mtoto mmoja anaitwa Tangi Tumaini, watatu wa Tanzania, wawili wa Kenya.
Mm.
Mtu kwa sita, wanne wa Tanzania, wawili wa Kenya, wawili wa Kenya.
Okay.
Kaenda juu kule mita fulani mefea ndani ndani, kwenda zetu kuiba. Kumbe wagonjwa kuiba wale watu
Mm.
siku za nyuma, kama wiki mbili hivi, walichukua kama 340,000
Mm. Holandi.
mita ile ile waliiba.
Mm.
Katika watu walioiba waliiba watu wanne, kundi letu kwa watu sita, watu wawili hatujui kitu, ushanielewa?
Mm. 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 Kama waliiba, walifanya miteto ile.
Kama waliiba mitaa kama waliiba mitaa ile, unaelewa kile.
Mm.
Sasa mitaa ile ile BM ile wakawa
Mnakiri.
wamenakili, sisi hatujui kitu kinachoendelea, lakini wenyewe wanajua nini kinachoendelea,
Mm.
ndio wanatuchukua wanatupeleka mitaa hiyo. Kwa hiyo mpaka mitaa ile tulipofika, bwana, vipi? Poa poa. Kumbe kipindi mnazunguka watu washapigiana simu, oya, mliona ile BM hiyo hapo, hiyo hapo, watu wanashtua wanashtuana kwa simu.
Mm.
Sisi hatujui kitu kinachoendelea, kumbe wanatusikilizia. Umeelewa? Unanipata nini?
Nakusikia.
Tukaipaki BM, tumekuta huko watu chuma bwana, tutizama tu ubinjuka ile nyumba ile, watu watano, dereva tumemwacha katika ile BM, lakini mwenye BM yake kwa naye huko ndani anaitwa Tangibo.
Mm. Mm.
Unanielewa ndugu yangu?
Mm.
Wale watu bwana, kama kawaida washazama, kumbe washapigiana simu, watu wote wenye roho mbaya washenzi,
Mobu la watu sasa. Mm. Mobu la watu wanaanza kujisogeza.
jisogeza, wakaona hata hapa kwanza tunaanza na dereva,
Mm.
wakamfuata dereva, unapaki gari hapa unafanya nini? Mbele imemtokea hizi nini hizi nini mapikapu makubwa haya,
Relax.
limemkalia mbele papo, ina maana hawezi kukimbia, limempakia mbele.
Mm.
Hapo watu watatu wameshuka na mmoja, wewe unafanya nini hapa? Kwa bwana, mimi nimepaki na msubiri mwanamke wangu nini. Nikamwambia wewe muongo. Kwa hapo msubiri mwanamke wako je, usipaki nyumbani kwangu. Wajue kupaki hapa. Tunasema bwege au hivyo. Watu wa risasi wakampiga kichwa. We! Wakamwacha. Sasa ile gari ilipokaa na sehemu tulienda sisi kama nyumba ya nne.
Mm. Naiona gari kwa mbali.
Mimi sasa nimesikia ule mlio bwe, risasi moja tu, siko ndani ya gari, wampiga kichwa ile usilenja hapa kwa hapa, kwa hiyo mlio bwe, mimi nikasema huku tunajitahidi kupekechua sasa, nikasema risasi hii kapigwa huyu,
Moja. Mm.
risasi hii imepigwa kuhusu sisi huku au kapigwa yeye?
Mm. Mm.
Mimi mchecheto nikaenda getini nikachungulia kule ilipokaa gari.
Mm. Mm.
Naona kuna gari imekaa mbele, unaelewa?
Mm.
Na kuna watu wameshika mikwaju, nikaona
Mm. Kishawaka hapa.
kisha kwa ndugu zangu wako bize, nikaona nikiwaambia wataona mimi muoga, kumbe kieneo kile chote kishatandwa.
Mwongo.
Mimi cha nikabijuka nyumba ya pili, poa, nikaenda nikabijuka nyumba ya tatu, poa, nikaenda nikabijuka nyumba ya nne, nikaingia katika banda la kuku, nikatulia. Wale sasa washamua dereva, wakaja huku sasa, nyumba tulioingia sisi sasa, kaenda kutukurupusha kule, kupiga risasi, ya kupiga risasi, wampiga tangi
Mm. Mm. La maji.
bovu, wampiga bega,
Ah. Ah, tangi bovu haya.
lakini kurupu kurupu, watu wengine wakabinjuka binjuka kuja mitini. Tangi kashapigwa ya bega, ataenda wapi? Yuko uwani mle mle anasuasu, unaelewa?
Mm.
Wakaingia watu wakamtoa, wakapiga risasi, wakamlaza, wakamburuza, wakampeleka katika magari. Bwana, kuna wengine, kuna wengine. Sasa wale bahati nzuri hawajakwenda huku nakokwenda mimi, wameendea huku wote, unaelewa?
Mm.
Huyo na raia umeona, wakawa wanafosi, wanatoa mmoja mmoja, wanaua, toa mmoja mmoja, wanaua, wanamburuza, wanamleta katika ile gari pale.
Mm.
Na mimi pale ninapojificha ile nyumba za banda la kuku.